Kipindi ambacho nafanya kazi ya kutafuta kazi, nimezurura hii nchi, nimeingia kwenye ofisi na cha CV zangu, lakini sipigiwi simu kuitiwa nafasi. Kwa hiyo nikaona wacha nijaribu kutumia wajomba zangu ambao wanaishi mijini. Kwa hiyo nikaenda kwa mmoja, nikamwambia mjomba, ye bwana, nakuomba unisaidie kutafuta kazi. Hata ukipata nafasi mahali ambapo unafanya kazi, nitashukuru angalau niwahi nami pia nijitegemee maishani, kwa sababu nishakuwa mtu mzima. Na nikamkabidhi stakabadhi zangu kwa roho safi bwana. Jamaa akasepa zake kazini. Sasa mimi namtegemea huyo sasa. Alivyoenda nami nikaanza kazi ya kusubiri. Nikagoja bwana. Simu haili, simu haiti. Ngo. Nikaanza kunong'ona nong'ona, jamaa huyu bwana naye mbona hataki nisaidike, mbona hataki nifike mahali ambapo hata yeye amefika. Kajiambia, jamaa ambao umetoka nao boma moja hawezi kusaidia kitu. Kwa hiyo nikaona heri nisepe zangu nikatafute kazi mahali kwingine, nijitegemee, nisimtegemee mwanadamu. Sijui wanasema eh? Lakini nikafanikiwa jinsi ambavyo nilifanikiwa, nikashukuru. Maisha nayo ni nani? Yakasonga. Hapo ndio nikaelewa. Unajua wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na sasa sijui kama nitasemaje, asiyefunzwa na mjombaye atafunzwa na nani? Kwa sababu saa hii nakwambia, saa hii mimi ndiye huyo mjomba sasa. Kwa hiyo kama uko na CV endelea kuzituma. Siku moja utaelewa kwa nini. Siku moja utaelewa ambapo utakuwa mjomba hata wewe.